Ubaguzi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Bakari Mwarabu wa TBC.
Watanzania wametakiwa kuilinda na kuitunza amani iliyopo nchini kwa kudumisha upendo, kutenda haki na kuifanya Tanzania kuendelea kuwa taifa la mfano si tu barani Afrika bali duniani kwa ujumla.
Hayo yamesemwa na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Leni Kasoga wakati akizungumzia kumbukizi ya mauaji ya kimbari ya nchini Rwanda yaliyotokea miaka 20 iliyopita. Mtazamaji, tunaomba radhi, taarifa hiyo haiko tayari. Na tuelekee sasa mkoani Kagera ambapo biashara ya mifugo katika minada mbalimbali mkoani humo imeendelea kudorora baada ya mifugo mingi hususan ng'ombe kuingizwa kwa wingi katika minada na kusababisha bei kuendelea kushuka. Baadhi ya wamiliki wa ng'ombe hao wamesema wamelazimika kuuza mifugo yao kwa bei ya chini baada ya kukosa mahala pa kuipeleka kufuatia agizo la kutakiwa kuondoka katika maeneo ya hifadhi. Charles Mwebea anaripoti.
Baadhi ya ng'ombe wakiingizwa katika gari aina ya Fuso baada ya kununuliwa kwa bei che na wafanyabiashara kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini ambao hutembelea katika minada kadhaa mkoani Kagera kwa minajili ya kujipatia mifugo hiyo kwa bei pungufu toka operesheni ya kuondoa mifugo kutoka katika maeneo ya hifadhi ilipoanza. Baadhi ya wamiliki wa ng'ombe katika mnada wa Nyakanazi wanaelezea hali ilivyo katika mnada huo.
Kwa kipindi hiki imekuwa ni kwa wauzaji ni wanunuzi kulingana, ng'ombe zimeshuka bei kutokana na wingi wa ng'ombe. Ng'ombe ni wengi sana. Kwa hivyo basi wauzaji wanalazimika kuuza bei ya chini na wanunuzi wa masoko sasa masoko, sababu ukiangalia mnada wa Pugu ng'ombe zimejaa, ukiangalia Sirari ng'ombe zimejaa.
Yaani pale porini kwa sasa hivi kuna palancha la kutoa mifugo porini kupeleka kijijini. Sasa ina maana labda matajiri hawaeleweki sasa kwamba wafanyeje kuja mnadani hapa, labda wanasubiria ng'ombe za pembeni pembeni, sababu kuna wafugaji wengine hawana maeneo ya kwenda, inabidi ng'ombe wauzie sehemu yoyote ile. Ina maana labda matajiri wa kununua ng'ombe kupeleka sehemu mbalimbali, wanaenda porini, wanafanya biashara na matajiri wa ng'ombe waliofukuzwa porini.
Maono after kama wiki 2 au 3 hivi kutakuwepo na upungufu wa mifugo, kwa sababu na watu wana move kwenda mikoa mingine kutoka vinatokea kuja kwenye mapori ya hifadhi. Kwa hiyo tuna predict kwamba huko mbele idadi ya mifugo inayoingia mnadani itapungua.
Wakati huo ndege mbili zisizo na rubani ama drones zimeanza kupiga doria katika maeneo mbalimbali ya hifadhi ili kubaini maeneo yenye mifugo. Msimamizi wa ndege hizo Palmena Pallangyo anaelezea namna ndege hizo zisizo na rubani zinavyofanya kazi.
Naweza kupiga picha au kuchukua video. Kwa hiyo badala ya kutumia mafuta ya gari au watu kwenda mbali, unatuma kwanza hii, unapata habari, alafu ndio unajipanga kutuma kikosi cha kwenda kufanya kazi.
Mifugo zaidi ya 4,000 imekwisha kamatwa katika maeneo mbalimbali ya hifadhi za misitu na mapori ya akiba, wakiwemo ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo. Charles Mubea, TBC, Biharamulo, Kagera.